Big boys, yani tunakwambia the three big gentlemen wakiniita pale MC Louise ama Nesta Mumbingo na akina nani?
Captain Boni the Patron, kipenda kamanda wa hizi shughuli za kuingia na kutoka. Tunasema hii ni ingine mwesese.
Yaani jamani, tumekwambia kwamba siku zote presenter Kevo ndani ya nyumba inaitwa ni The Real Talk Podcast.
Yo, what's up guys? Yani tunaombeje karibuni tena once again to the second episode. Wanaita nini?
The Real Talk
Podcast with the three big boys, eh?
Yani
Of radio.
Yani tunakwambia aje? Hivyo ndo tunataka kuifanya hapa mtu wangu. Yani tunakwambia wananiita Nesta the Planner. Hapa niko na nani?
Presenter Kevo kama kawa kama dawa. Yaani jamani, nawaambia kwamba siku zote mimi ndiye mfalme wa burudani.
Captain Boni the Patron, siku zote wanasema mimi ni kamanda wa hizi shughuli za kuingia na kutoka.
Yeah. Our today's episode, jamani, tunaongelea kuhusu kitu inaitwa relationship. Mapenzi.
Ni unajua kuna watu hiyo ni relationship.
Hey. Ni mbaya mzee.
Unajua kuna mtu anasema tu relationship.
Sijui ngoja.
Eh.
Unajua?
Eh?
Sijui kwa hii episode, sijui ama nitalia.
Hapana jaribu.
Hapana jaribu.
Hapana jaribu kulia.
I hope kuna tissue karibu.
Eh, kuna serviette ziko hapa.
Kuna serviette mingi.
Kuna serviette.
It's bad man.
Serviette ni mingi.
But today we are going to talk about relationship, eh?
Kabisa.
Kwanza za tunaweza sema
Mapenzi nayo imepiga watu huku nje, lazima tuongee kuhusu mapenzi.
inaweza kuwa uko na ex primary kama Nesta uko na ex kama watatu primary, high school nini.
14.
By the way, hiyo by the way, sai si inaitwa The Real Talk. Unajua tunaongea kila kitu, watu hata wanaogopa.
Kitu real.
Eh, by the way, kitu tunasema hapa si jaba.
Ukweli.
It is a fact true and don't judge us.
Kama ushai kulana utasema ulikulana kuanzia class what.
But you don't- Basi.
Yaani kila kitu.
Hakuna. So it's bad man.
Umbwa.
It's bad.
Kama kawaida tunaanza tu nani?
It's going- it's about
Tunaanza na presenter.
It's about to go down.
Huyu ndo anakuanga na stories za mapenzi.
Huyu ndo anakuanga presenter.
Si mnajua watu wanaitwanga Kevo.
Kevo ni wanyama.
Guys, mnajua watu wanaitwa Kevo. Tuko na mmoja wao hapa.
Si niliwaambia. By the way, nilisema my first love experience, not sex experience, but love experience, eh? It was in form 1, but in class 5, I think I had a girlfriend. Si ile ni ile, eh? Umeona tu kasichana kamekupendeza. Eh, class 5 nilikuwa nimependeza na wasichana.
Ulianza kudinyana mapema huku nje.
So, si hivyo. Hiyo nilisema by the way, that first love I didn't know you by the way. Period form 1, hiyo ni dem nilipatana naye nikaona eh kameiva. Lakini pia nikaushago tu kwa kwetu. Sikuwa najua hata nikaushago, lakini nilikuwa a mixed school.
Na wewe ni nani?
Mimi ni nani?
Wewe ni presenter.
Presenter kama presenter. Sasa hiyo hata sikuwa najua nataka kuwa nani.
Ni mbaya.
Kwa form 1 ni mbaya.
Makevo, ni makevo.
Eh, napatana na msichana tu hapo, eh, ni mrembo. So mimi mistari yangu ni ya upuzi. Eh, tunaenda sasa, unajua nimelelewa kwa familia yenye
Church sana.
Oh, by the way, watu wote wenye wanalelewanga kwa church ni washerati.
Church, watu ni wa church. Hii ni wambaya.
Ni washerati.
So mimi nikafanya nini? Nikapata tu dem pale. Nilikuwa namtumia tu mistari. Unaona unaingia Songs of Solomon. Si unaona ile verse inaongelewa kuhusu love ni Songs of Solomon. So unaenda nachukua kaverse hapo na ka quote tu na kaandika hapo. Time mwingine sikuwa na quote. Ni ile tu nachukua, eh, najua nimependwa, sijui nini nini nini. Tukapendana huyo dem form 1, form 2. Kidogo kidogo akanitoka na nikamtoka. Ikaisha form, tukielekea form 3 ikaisha.
Wacha, hamkutokana hivyo.
Ah, by the way tulitokana kama wewe unajua, wewe nilikudate form 1 by the way, ukiwatch hii episode.
Nataka kuguzana hata.
Walai, hata ile kuguzana.
Ai.
For real, I didn't know these things.
Kevo, unatuona aje?
Imagine nilikuwa tu nilikuwa boyfriend tu boring.
Unatuona yako ya left.
Wacha niseme.
Sisi tutamtafuta huyo mwenye anasema.
By the way, Mo unaji
Tutakutafuta wewe, tutakutafuta tupatie story.
Wewe girlfriend wa kwanza form one.
Huyu kuna kitu anatuficha huyu.
By the way, I was a boring girl boyfriend by the way.
Unaona hii kitu? Kuna mtu tungefaa kuweka hapa. Kuna mtu tungefaa kuweka hapa atupe relationship experience na advice.
Nani? Atakuja next by the
Jamaa wangu Papa Felika.
Military.
Papa Felika. So
Tungemweka hapa atupe hata advice, lakini tutamweka next episode.
Alikuwa tu dem wa kwanza hivyo. By the way, I was boring boy. Pia mimi nilikuwa mtiaji tu, mjinga tu. Sikuwa najua mapenzi, ndio kujifunza funza hivi. Form 3 nikapata kadem fulani.
Karembo. Mali safi Chito.
Karembo, mali safi. Unajua mi nilikuwa, unaona esco, nilikuwa ile ya mkisema yule dem ni mrembo, anaringa, bro, huyo ndiye naendea. Huyo naye hata Unaona huyo dem ni mrembo, anaringa, hawezi kutaja nini.
Hao wenye wanaringa.
Bro, nawaambia huyo Benard jioni.
Yenyewe Yenyewe kiburi jaacha yenyewe.
Bro, unaona ni ile ya huyo dem unajua ni ile si kiburi.
Kiburi na Lakini hiyo si kiburi, hiyo ni kujituma.
Ni kujituma, ni kujiaminia. Unasikia? Ni ile ya Nesta, unajua ni ile ya unapatana tu na dem, wanasema, unasikia, unajua ile ya maboi nini, udem haizi ongea na maboi nini, hata hakuna boy anataka, hakuna boy anataka, ni mimi na nyinyi, so
Ni wewe na yeye.
Nawaambia nipeni weekend. Bro, weekend hapo napatana na kibarua tu, ngoja, napatana tu na nini.
Lakini hiyo time by the way, mapenzi ilikuwa tamu. Ushaandikiwa barua?
Huyu dem
Mimi barua nimeandikiwa.
Nimeandika mingi mimi, achana hivyo.
Mimi mamangu ashaizipata. Boy.
Lakini nimeandikiwa primary.
So unajua By the way, unajua huyo dem, huyo dem unajua niniacha aje?
Ah.
Huyo wa kwanza tuliachana tu hivyo ile ya huyo wa kwanza ni alikuwa na kuzo yake fulani hapo mtiaji, hatukuwa tunashikania na yeye.
Kuzo boy ama dem?
Dem fulani hapo na alikuwa mzee, so ni mzee kuliko huyo dem. Diliishia hapo. Huyo mwingine sijui sasa alinishika na skando gani after nimefika form 3, form 4. Tio nikaona mademu wengi.
Si ni ukweli.
So
Hakudanganya.
akafuta men. By the way, unajua huyo dem aliniandikia divorce letter 6 asubuhi, 5:50 ndio alinipea hiyo barua. Sijui alikuwa ameandika nini. So
Kuna kitu inaumanga kama hiyo.
Break ni mbaya. So dem nikapatana na dem ananipiga barua. Tunapatana, unaona hii ya kupitana tu mkienda clean asubuhi. Ananifanyia hivi, mi najua ni zile barua tu tunapeana bro. Niligonjeka wiki mzima.
Wacha uende kusoma. Mama yangu. Hey, mapenzi jamani.
Thank you for your time nini, upuzi tu mingi. Nilisikia kama naweza lipuka. Si ikaisha hivyo.
Kuna kitu hukumpea, kuna kitu alikuwa anataka hukumpea.
By the way, hata huyu hakuna kitu nilifanya, nilikuwa boring.
Sasa ndio anakuambia kuna kitu hukumpea.
Pia mimi nilikuwa mtiaji. After hapo sikupenda tena. Mimi huyo nikamaliza shule kama kawaida.
Sasa presenter kusema ukiwa high school, ulikuwa tu na relationship moja,
Oh, ah, ah. Si, ni mbili hizo.
Mbili.
Oh, kuna ingine ya tatu. Hii.
High school tu bado.
Nilikuwa na mimi.
Leo jaanza umalaya jana.
Hey.
Nilipata mwingine mtiaji fulani hapo. Kademu kengine tu bado ka. Ni ile ya kubishana tu, nasikia huyu demu hawezi taja watu. Mimi ni nani? Mimi nataka huyu. Unaona huyu ataji watu? Presenter I'm coming for you. Sasa saa hiyo unajua time nilipunguza bona, nilichaguliwa. No wonder hata sikuwa na usherati high school sana. Nilichaguliwa kama praise and worship leader. Si mbaya. So hapo ukitaja demu hivi watu unaogopa kumwambia vitu zingine kwa sasa atakwambia si umeokoka.
Unamwambia tu praise God peke yake ukipita.
Upuzi. So hata ile time ya morning devotions unajua ndio watu wana meet nini nini. Nyinyi mko prayers. Hii jioni maombi ya jioni, unaingia maombi watu huku nje ya shule wana. Nikamaliza hapo, lakini
Lakini kuna kitu mzuri kama hiyo mdomo, mimi nafurahianga mkiniongea. Napendanga hiyo.
Mimi ikaisha.
Unajua na wewe nikikuamulia.
Nikaingia college. By the way, after nimemaliza shule. Oh, after nimemaliza shule nikapatana na kadem fulani January, tukadate na Kenyonde April. April ndio nilijoin na campus. Back in 2023 April. After hapo mimi tukaachana, hatujai meet na yeye. Ushai date dem by then na mkakataa kumeet? Hata tulipatana, nilipewa namba na Murio.
By the way, inahappeningi.
Tukapata tukadate na kana
Inakuwa either distance ama hata venye unaona unajua vitu za online zinakuanga.
distance na usiwahi danganywa hii relationship inaweza work na distance bro. Haiwezi.
Inaweza by the way, kuna watu hii inawaka lakini Kwa presenter.
Lakini kwako inaweza. Boni kwako inaweza.
Haiwezi. Mimi nimesema wewe story ni yako si yangu.
After hapo mi nikapata, mi ikaisha, nikakuja campus, nikapatana na dem fulani hapo. Dem ni mtiaji.
Kipenzi.
Akapatana kipenzi cha roho.
Nikapata kipenzi. Nikadate na huyo dem for 2 years.
Imagine.
Na aliniacha tu.
Pole bro.
Man feels so unfair manze.
Kwa sure wewe ndo Kwa sure Kwa sure yeye ndo alikuacha ama wewe ndo ulimwacha?
But dem tu mtiaji. Asi ati msijifanya But huyo dem ndiye aliniacha.
Unaweza eleza?
Unaweza eleza kwa nini?
Ni mbaya. Mi unajua according to my thinking capacity, I thought sasa ni vile siko na kitu. Sasa nilikuwa na nini?
Lakini walimu walitudanganya, walikuwa wanatuambia ukienda campus utapata wasichana warembo sana na watakuwa wanakufuata tu. Bro, kama una pesa.
Mi by the way the reason, lakini pia mi nilivaa tu kuachwa. The reason why niliachwa I think ni vile sikuwa na kitu. Sasa huwa tu ni jokes utakuwa una provide kila wakati.
Eh.
Yaani kwa bili yako ilikuwa tu jokes.
Ah, yani hiyo naye anaweza sema.
Kwa bili ulikuwa una perform.
Si unamjua ma ex wangu, ex wangu
Huko kutuangusha.
Ex wake watu wakuja watuambie ukweli.
nakuhitaji. Hii by the way niko na ex wengi guy. Sasa hizo ni zile zilikuwa serious ndizo nataja. Kuna hizi zingine after hapo by the way heartbreak yangu nilipiwa 2025 July.
Ah, basi hiyo last year.
Last year.
Mm.
Eh, eh.
Last year na nilidate na huyo dem since nilidate bro for 2 years.
Yenyewe wewe ni lover boy.
Nashangaa ni diploma nasoma.
How long mlikaa, how long before mfanye kalongolongo?
Kalongolongo, kalongolongo tulifanya tukua best best.
After mmepatana na yeye masiku ngapi sasa
Hapo ndo unaona hapo sasa.
Wa kwanza ili take for ngani?
ndo? Ah ah, huyu mwenye amekuacha last year.
Ama in short,
Last year.
Mwenye mlikutana na yeye.
ama in short warembo wote wenye umepatana na wao ni nachukuanga siku ngapi before mu kubla
Mm.
Kalongolongo.
hasa glama?
Ifai kuchukua sana eh. Hii.
Mlimaliza wiki moja?
Wiki moja, kwani ni title mnaongelelea?
Huyo. Huyo wa kwanza wiki moja iliisha.
Ehe. Wa pili.
Mm.
Wa pili ni hiyo siku tu. Wa pili ni hiyo siku.
Akozi.
Ai.
Z. So, huyo demu aliniacha last year July by the way.
Mm.
Tukaachana na huyo demu last year July.
Mhm.
Ikaisha tu hivyo. Nikakaa hivyo. Just in February 20th, I just fall in love again. Ngoja.
February 10, 20th.
Aki hii pepo kai. Hii tumesema nilitoka lakini nimechoma.
Eh,
Kai.
hiyo ilikuwa jokes.
Aki kama nilikuteta tena sijakutaja aki pole.
Jamaa ako in love.
But I'm in love.
Mhm.
Lakini nimedate mademu wengi. Unajua the reason shinda by the sign I'm in love. Wherever you are my girl. Penda sana by the way. Lakini
Naweza mtaja ajisikie.
ng'ou.
No.
Ng'ou. Watu jana kupenda.
Eh.
Alright. Lakini mimi unajua by the way, ngoja mbona usijifanye umjui.
Aish. Kwani anakaa aje hutaki ajulikane? Ah, mimi simjui.
Wewe ngoja.
Mimi
Hapana
Pia hata mi
simjui.
bro.
simjui.
Mimi simjui.
Cheki huyo jamaa.
Hata mi simjui guys.
Simjui. Wewe unamjua?
Mali huko kama unapenda huyu kijana,
Kama ni mtu wako,
By the way napenda.
subscribe, comment tukuone.
tukuone. Na uachie
Eh.
By the way kama uko out there na
comment hapo.
Mm.
unajua kuna vile huona kuna is nice hivi. By the way usikatae kujibonga.
Lakini by the way mademu wengine, unajua kuna demu anaweza kuwa hapo.
Wewe jibonge.
Mm.
Unajua sisi kama
By the way sina mtu.
tuseme unajua sisi ni socialites.
Mm.
Unaweza patana na msichana muongee, aone ni kama una nini.
That's the reason ndio nilikuwa nasema wasichana wengi hawajui jokes. Unapata by the way Nesta si mchezo.
Mm.
Unajua mtu kama mimi ni
Mhm.
So huyo wa kwanza alikupenda juu ya jokes.
mtu
Unajua kuna wengine hapo nje, kuna wengine hapo nje.
by the way nilikuwa na jokes. Alikuwa ananiambia aki Kevo you're funny.
Eh.
Wewe kuna mademu fulani unapatanga, unajua mimi sasa mimi ni mtu wa kukaa nikipima watu akili. Unapata tu nimeapproach dem nini mchezo mchezo hivi.
Tunakuelewa ukuangi normal.
Ashaingia box, wewe acha mchezo.
Tunakuelewa ukuangi sawa.
Anataka kukuwa in a serious relationship.
Ni mjinga.
Why? Why should you be in a serious relationship doing what? So, that's what happened, eh?
Mhm.
Mm.
So sahi you are a happy man, a very good person.
But though I'm happy man, but though you heartbreak, unajua nimeishi kusema
Mhm.
Ilikufundisha kitu.
we bro, ili Boni usijifanye, unajua Boni hakuwa anajua tuko tunaenda KU.
Jamaa tunaenda na yeye mahali eti tukishuka tu gari hivi anapiga nduru, nashindwa huyu wazimu inaanza by the way mtu akikapitia, jua marafiki zako.
Kumbe na jamaa na hii.
Anaweza kuwa anapitia vitu mingi sana kwa kichwa na haongei. Unapata tu mtu ana misbehave, yani ana behave tu abnormally.
Kumbe Kevo na hii.
Kumbe mtu amepigwa tu heartbreak.
Yeah, tu.
Mhm.
Mimi naenda na mtu bana, tukifika kwa barabara anapiga nduru, tukienda hapa ni nduru, tukienda hapa sasa nashindwa huyu.
Unajua wanasemanga ukuwa na heartbreak kama kitu inakusumbua, piga tu nduru moja safi.
Mm.
Lakini nilipenda by the way juu unajua hiyo ni alijua his way
Unaona hiyo ina
Mm.
ya kuheal. Kuna mwingine huyu
Ile ni hit.
Nduru.
utapata mtu amejihurumia ni kama amenini yani ameugua amelia sijui hata unapata eti anatafuta hati madawa za kukunywa.
Amelewa nini? What are those? By the way, mtu kama Boni alijua after I think a month or a month na kitu.
Ah, man kufika.
Ilifika.
Month ikuisha. I think 2 to 3 weeks.
Ilikawia.
2 to 3 weeks na ni eti nilipigiwa simu.
I think ilifika man. Nizumbua Kevo.
Nampoa.
Ni aje Boni, uko fiti? Hiyo kwamba na rafiki yako Mugani. Sasa unajua nyinyi wote ni wajinga.
Kwanga kichwa mbaya.
Mugani?
Kevo.
Kaambia sijui kwani amefanya nini? Nikamwambia ni ndio ni hali sasa hakuna kama kuna kitu inawaboingi ni ukuwa na marafiki kama hao.
Hakuna kitu.
Unapiganga simu kwanza wanacheka. Hiyo ni hali ya dunia. Itaisha mama tulia. Nyamaza mamu. Kwanza tukuonyeshe venye tunakupeleka na mpangilio huu.
Ah, by the way, imeisha. Sasa I'm up in a relationship by the way.
A very serious one.
By the way, that's a very serious.
So unasema una enjoy
I mean,
So una enjoy
relationship.
by the way, I'm just enjoying a relationship and life.
life, una enjoy relationship. Hiyo ni advice gani unaweza pea mafans?
Naambia guys.
Ukipata lakini usiamini msichana by the way. Acha upuuzi, usiamini msichana.
So ukisema hivyo kwa hivyo huwezi wako umwamini.
By then don't risk. By the way, wangu namwamini, lakini wewe mwanaume uko hapo, don't try to trust anyone. Opposite gender, don't try, don't dare. Usijaribu.
Sasa unataka kumaanisha aje?
Wote ni the same, lakini wangu by then nakupenda, akiwa nakuamini.
Oh.
Ni mbaya. Hiyo tu acha tu nisiseme kitu nilikuwa nimesema aseme unaona sasa ulienda kuchoma.
Ah. Hebu peaneni story alafu tuingie kwa hii nini nyingine.
Unaona kuna kitu nilichoma. Sasa sawa tu.
Aki akiwatch na anaacha kwa simu.
Sasa Kevo amesema aje? Amesema mapenzi ni tamu.
Kevo anasema mapenzi ni tamu.
By the way, mapenzi ni tamu. Ukipata mtu anakupenda by the way ni tamu. Trust, kukuwa na trust by the way, it's very sweet, yeah.
So mmesikia advice yake amesema aje, don't trust the opposite
Mapenzi.
Don't trust the opposite
gender.
No, don't be fast in trusting.
gender.
Take your time to trust someone.
I hope madam mrembo wake wako usichukulie negatively.
Wewe chukulie tu positive. Lakini pia
Ama ukitaka venye utachukulia uchukue.
Ni advice tu.
ni advice tu na advice wanaume wengine kwa sasa. Wewe endelea kupenda watu.
Lakini ali take time. Hiyo ni kumaanisha yeye ali take time kukutrust.
I took time by the way.
So anaambia maboys wenzake hapo,
Wewe endelea kupenda tu mtu si mama yako.
Ni watu wako na experience, ni watu wako na experience kwa hiyo maneno.
guy, wewe mtu ako na experience kwa maisha.
Anyway, so guys, mmesikia love story ya presenter ama nakwambiaje relationship yake vile imekuwa.
Lakini kabaya kutoka primary.
Ni watu wanaitwanga makevo.
Zi.
Guys, wale ambao mnaitwa makevo hapo nje guys. Tengenezeni jina.
Lakini niko na ex wengi by the way.
Tengenezeni jina.
Guy. By the way, kama wewe ni ex wangu, hebu comment tu hapo chini. Niko na ex wengi by the way.
Kuna kakitu nilisikia watu wakisema eti ukuwa na mimba ya Kevo hata uanguke kutoka fifth floor haiwezi toka.
Haiwezi toka.
Hebu tuambie love journey.
Na ni opposite way. Unaweza pata demu ameumbwa vizuri, yes, unajua kila mtu ameumbwa kwa mfano ya Mungu.
Yaani mtoto wa lele. Yaani mtoto si toto.
Ah, achana na alele.
Alele mtoto.
Alele itakuja baadaye. Unapata yes, mtu ameumbwa vizuri na God, lakini akupendezi. Ufanye mistake hiyo hata anguke kutoka kwa ndege juu.
Haiwezi toka.
Bro, ataingia kwa wheelchair tu na mimba.
Haiwezi. Haiwezi.
Anyway guys, so hivyo ndo presenter amesema story yake imekuwa.
Au my love zimekuwa being in a relationship guys, it's sweet by the way kama uko na mtu anakupenda na kupea majamaja.
Bedhoka uko na mtu anakupenda, I can testify that. Naona I am a witness.
Lakini kama tu una date best yangu, wewe nione tu kando nikwambie tu.
I am a witness. Kama uko na mtu anakupenda, I am a witness.
Hivyo
Jamaa ako sijaona presenter amefurahia hivyo tena.
deeply love. Oh my love.
Ya kwanza ni kama alikuwa na force lakini ni sawa tu. Lakini
Nimemfundisha lesson.
Yeah, sahi yani tu napendwa. Are you breathing, darling? Are you good?
Are you good?
Yes, I'm good, darling.
Guys, mweleweni, mwelewe tu, mwelewe tu, mwelewe.
Ako in love.
Babe, have you eaten anything?
Najua mapenzi
Mwenye mali huko mamazo huyu.
Have you...
inafanyanga mtu akuwe mjinga. So jua
Show us your ways, show us your ways guys.
Babe. Unasikia
tuonyeshe venye unafanyia ndugu yetu bana. Ama tupee marafiki pia.
unaambia tu dem, babe, naumwa na kichwa. Have you taken any painkiller? Are you okay?
Sasa the worst mistake, the good thing hata si worst mistake.
Have you drank? Have you taken any water?
Ni daktari bana. Jamaa haziumia.
Yaani anadate daktari.
Daktari.
Yaani daktari. Niko na date, acha
Usichome mali yako, usichome.
By the way, pia ex, big up, big up ex, ulinifungua macho. Utawachi lakini ex wangu awe.
Ni lessons. Mboa.
I don't. Ex, by the way, I respect you so much. I respect you, my ex.
You taught me a lesson but not having love, guys.
Nyewe utamfanya hata ajinyonge bana. Ah. Liwe liwalo.
Tugoja sasa story ya mkurugenzi.
Wacha sasa tusikie Nesta how vile alipa fall in love.
Ya mkurugenzi.
But lakini tumesema conclusion niko na ex wengi na hiyo si siri. Yes, hata siwezi kujua ni wangapi.
Na unaongea na wao?
Ah ah, by the way, mbona uko na namba ya ex wako?
Mimi sina.
Ngoja, unaweza kukaa na namba ya ex wako?
Mimi sina namba ex wangu.
Boni anaweza.
Na mimi niko nazo.
Yaani Boni ako na namba za ex.
Mimi niko nazo.
Unafanyia nini na namba ya ex wako?
Tunasaidiananga.
Azi. By the way, hufai kukuwa na namba ya ex wako.
Aje sasa.
Unakaa aje na nini?
Tunasaidiananga. Tunasaidiananga lakini si venye mnafikiria.
The worst mistake that you can do, you talk.
Si ati we do talk. Ni ile tu, ni ile iko kwa simu.
You just talk, you talk.
Unajua anything can happen by the way.
No, you talk.
Unajua kuna ile kuachana in a dramatic way.
Bonnie is just a friend of mine, but they talk.
Unasikia? Story ni yako ama ni yangu?
Ni yetu.
Yenu na nani? Sasa ni ile nakwambia, unajua kuna ile kuachana in a dramatic way na kuna ile unamwambia yenyewe unaona hapa haitawaka, haiwezi.
Hapa haiwezi.
Hata yeye mwenyewe anaona
Haiwezi ukweli.
Haiwezi.
haiwezi. Mwambia sasa maybe one day one time we may help each other. Unajua huwezi jua wanyama ni nini, milima ndio ipatanangi. Binadamu haipatana siku moja.
Patana.
Hiyo mlima imeongea.
So mimi sasa ni wakati sasa kuna ka experience sasa ile wanasema ni ya mapenzi, eh. Wanasema topic bado tunapiga episode ya ngapi? Hii ni episode ya pili guys, ha?
Yeah.
Episode 2.
This is the second episode.
Tunakwambia ni episode 2.
We are talking about relationship.
Msisahau manze kusubscribe guys, ha?
Relationship.
Pale YouTube Talk Podcast.
Pale YouTube by the way, The Real Talk Podcast.
Pia TikTok ni The Real
Pale TikTok The Real Talk Podcast, pale Facebook The Real Talk
Yani Talk
Talk Podcast.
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 Yeah.
Iko hapo. Mwenzi tuko 118 followers pale Facebook. Tuende tuongezee hata kama tufike hata dhao basi.
So mi yangu
Ni mbaya.
sijui yangu nitasema yangu si mbaya lakini
Tunaanza ile ya one and the only. Ama ndo wa campus.
ah, ai huyo ah. By the way mi tutasema yani kuku unajua tukiexclude zile za primary, unajua za primary si
Zile ni za upuuzi.
Ah, lakini hii nao
relationship. Hapo hakuwa na
Zile si ni za upuuzi.
kuna ya primary ilikuwa tamu.
relationship.
Ilikubamba ya primary.
Kuna ya moja ya primary ilikuwa tamu.
E.
After tumesoma reproductive system class unajua ilikuwa nini, ilikuwa 5.
Hiyo ni class 7 ama 6. 7.
Five very reproduction.
Lakini sasa after tumejua hizo nini, yenye ilikuwa inabamba sana, ilianzia kubamba sana 7 8.
Nakasema
Lakini kwanza maliza yangu nitapeana baadaye.
lakini unajua mi unajua ngoja unajua hiyo kitu ya kuna hii kitu tulikuwa tunasoma syphilis sijui gonorrhea bro, hii ulikuwa unabona hii.
Kwa angalia hizo vitu nashindwa hata.
Unaona hii kitu inaweza chukua pen kwangu. Hii hiyo by the way ilisaidia. Ingekuwa sio kitu.
Ilisaidia.
Bro, ninge break virginity nilikuwa class 6.
So mi yangu ile kukua tuseme mi kukua na serious, mi yangu ilianza form 2.
Ina serious.
Serious relationship.
Kwa mtu hata sikuwa anajua kuingiza.
Ah, form 2 ushafundishwa kila kitu.
Lakini cha baba cha mama ilianza PP1.
Ah, hiyo nayo ilianza nikiwa mdogo sana. Hiyo nayo hata na hiyo nayo nita testify.
Ulikuwa unatuangalia, tulikuwa tunakaa hivi, tulikuwa tudogo.
Ah, hiyo kitu sasa mimi siwezi eleza. Hiyo labda warembo watuambie. Hiyo unajua ukiwa mdogo hakuna kitu unafikiria. Sasa sikia, sikia.
Lakini ngoja, lakini mbona ubreak virginity?
Hata ukiwa mdogo, hata ukimbao, ukiwa mdogo, hakuna kitu yenyewe tu utafanya maana. Hiyo sasa ni kuguzana, ule hawezi sikia uchungu, hawezi sikia uchungu.
Eh, tu ni kitu tu kukuzi tu. Lakini tu unasikia hata utamu hakuna.
Juu ni kuguzana tu. Na ni ile tu unajisikia tu umeguza tu manzi.
Ma legends.
Umeona ile kitu.
Ma legends.
Ah, si malengo. So, mimi naweza sema yangu nilianzia real ilikuwa form 2. Form 2 by then ndo nimeanza kudate.
Hapo ndo ulibreakia virginity.
And I was dating a form 3 girl.
Hapo ndo ulibreakia virginity.
Ngoja, uko form 2 na date form 3? Ah, unaweza ua.
And I was dating a form 3 girl.
Unaweza ua.
Si kuwa.
Alafu ehe.
Mimi nao.
So, ni ile unajua sasa mi okay, mi wangu nilimspot aje. Tulikuwa tunakimbia hizi kukimbia jioni. Ile sijui kama mlikuwa mnakimbia time ya games masaa ya
Eh, kuna cross country.
Si kuna hizo cross countries.
jioni, cross country. Mi nimespot manzi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Anashinda akinichekea tukikimbia. Mimi naye kaa ni nani?
Anakuchekelea. Kwani ulikuwa unakimbia kama bata?
Azi ni ile ukifikia manzi karibu, mnaangaliana hivi kidogo manzi sasa unajua,
Ana smile.
Mnacheka nakwambia nigoje.
na smile alafu unajua sasa ni wale mamanzi wa high school, hao wasichana ni wale wakikimbia unapata wanatembea. Azi unaambia mbona mkimbii? Ah, sisi tumechoka, si unaelewa tu wasichana ndio wanakuanga.
Unajua mimi nakumbuka hata nilikuwa nakimbia,
Na ni wako ntao.
Ah, ni ushago tu.
nashika msichana mkono, kuja nikusaidie kukimbia.
Kumbe uko na agenda tofauti.
Kumbe uko na agenda.
So kidogo I think tuseme nilimpatia kama one week nikimwangalia. The next week mi nikasema hapana.
Madhe alienda tao na kaanga home peke yangu.
Urushe doano.
Na niliachiwa simu. Na huyo ako na simu. Next week mimi nikasema tu hapo around Tuesday.
Eh, kumbe wewe ngoja. Pia wewe ni category ya kukatia na simu ya mzazi. Eh, nimekatia na ya maadhi.
Mimi sijai katia mtu na simu.
Ujai?
Madhe ashaisumbuliwa.
Mamangu
Akawaambia, ngoja yani atakuja muwapigie.
By the way, mamangu mimi ikikuja ni mambo ya wasichana. Ikiwa ni simu yake, mamangu hajanipatia simu. Hata sijaitumia simu ya mzazi kuchat nayo.
Mimi si nilikuwa naiba.
Mimi naye mamangu alikuwa ananiambia hizo vitu zi. That's why yeye ndo actually ndo amenikazia tuseme ile azini.
Si ungekuwa mzazi sana.
Ungekuwa mbaya. Sasa ungekuwa mzazi.
Azini ile sasa kuwa na relationship na wasichana ni okay, mimi naweza mshukuru juu pia imenisaidia. Juu ningeenda njia nyingine na nilikuwa nasoma. Singekuwa hapa mimi sasa hivi mahali niko. So kufika hiyo form 2, aka msichana nikaspot, nikaenda nikachukua namba. Kama unajua mwanaume na ukichukua namba unajikutanga ndume fulani.
Eh, unajipata wewe ni bro.
Na una date mtu wa form 3 na uko form 2.
Na tena ni uko form 2 na date mtu ako juu yako.
Uko form 3, eh. So nikaenda hivyo tu kumwongelesha kidogo kidogo, manza akaingia box. Okay, sasa si ile ya kuguza ile asali, ile ya kukunywa asali. Asali mimi tuseme nilikunywa after how long? Tuseme ni after ni hiyo one week nikachukua namba yake, nikakaa kama tena 2 weeks zingine kumconvince ni nini, juu unajua mtu anakaa na mzazi na kumconvince atoke kuje asali Eh, ni ngumu.
Tena kumtoa kwa mzazi. Yeah.
Juu sasa mimi nilikuwa peke yangu. Actually mimi nimekaa peke yangu from form 2 hadi form 4 nimekaa solo. Though sijaipeleka msichana kwa nyumba ya mzazi. Sijawahi, hiyo ni kitu huwa na respect. Nyumba ya mzazi zi. So tukaenda hivyo kudate ni nini, tukakuwa naye kutoka form 2 nikaingia 3 akaingia 4. So tuseme hizo ni miaka ngapi? Si ni miaka 2? Na hizo ni 2 years actually. Tukadate naye 2 serious years. Sasa mahali ilikuja kutokea shida ni time nilikuwa naenda kumaliza form 4. Unajua msichana ashamaliza form 4. Sasa ameniacha naingia form 4.
Ako nje.
Amekuacha unaingia form 4.
Naye naingia campus.
Na the lady alikuwa one year above me.
Eh.
So that was the party sasa.
Mzee.
Eh, alikuwa
Ni mzee kukuliko na tena ako form 3 uko form 2.
Sasa unaona amenishinda na form na tena amenishinda na miaka.
Na miaka.
Eh.
Na ataingia campus mbele yako.
Na ataingia campus mbele yako.
Na yeye anaingia tena kampo mbele yako.
Na ukikumbuka walimu wanakuambia wasichana ni wengi campus na vijana ni wengi campus.
Na unajua tena tukiwa high school ama primary unaambiwanga wasichana si mwenye utaoa.
Eh.
Huyu msichana kuna mwenye anamngoja pale juu.
Eh, of course, na tulikuwa tunaona kama ni mchezo.
Wewe unaambiwa wako kwa nyuma yako, unaambiwa wako kwa nyuma yako anakuja.
But it is the reality.
So msichana akamaliza form 4. So mimi imefika ile time tunaenda kufanya KCSE. Unajua sasa wasichana wanataka kusikia. Amenisumbua, mimi ni mtu mwenye nilikuwa naingia class. By the way, mimi nilikuwa nasoma day school, sijasoma boarding. Juu mimi tabia nilikuwa nazo.
Si za boarding.
Singepelekwa boarding school. So nikaingia high school. Kuingia high school hiyo ya boarding, hiyo ya day. So huyo tutashamaliza sasa, unajua tunaelekea mtihani. Na sisi ni wale form 4 tulikuwa tunaenda shule Monday to Sunday. Though ni day school, Monday to Sunday. So tunasoma kuanzia 6 asubuhi mpaka juu sasa ni form 4 tulikuwa tuna extend mpaka saa 2 usiku. So mimi natoka saa 2 nafika kwa nyumba kitu saa 3:30. Msichana sasa amenunua nini za Airtel, minutes za Airtel.
Zilikuwa zinaitwa tubonge bro, zimeniokolea.
Eh,
Unabonga hadi wenyewe unaona umebonga wenyewe tumebonga.
Zimeniokolea tubonge.
Sasa msichana nimeongea naye nafika kwa nyumba saa 3. Juu hivyo sasa niko peke yangu, lazima nioshe vyombo, lazima nifue uniform yangu kama ni tisho. Haya, lazima nipike. Hivyo hizo process zote inafika saa 5. Msichana anataka tuongee sasa, tunaongea mpaka saa 7 asubuhi. Unajua nafaa kurauka. Niende bado classes, sasa sijafanya assignment yenye nimepewa. Nikamwambia manzie mapenzi hapana. Wewe unajua ushamaliza na mimi ni maisha yangu natafuta. Wewe yako ushatoka nayo tayari. Msichana amenisumbua, amenisumbua. Ilifika mahali hadi I blocked that lady. Actually ni mimi si kupigwa heartbreak. Ni mimi nilimpiga heartbreak because I needed Yeah, I needed manzie future yangu bwana.
Inaeleweka nayo.
Mimi ungenisumbua na mimi na struggle kutafuta hiyo maisha na ushatoka. Unajua msichana, wewe ni msichana utaolewa.
Shatoboa.
Eh, unajua msichana anaweza olewa, si labda uolewe.
Eh, wewe unaolewa, mimi siwezi olewa.
Lakini mwaka unajua nilikuwa nimesema aje? Kidogo.
Unaolewa.
Nilikuwa nimesema ile dha nioe ama niolewe.
Kidogo uolewe.
Eh, karibu niolewe by the way.
No wonder unatafutanga mama day.
So mi nikaachana na huyo, yaani vile iliendaenda hivyo mambo ya mtihani, tukaachana na yeye, mi nikafanya KCSE yangu nikamaliza kidogo kidogo, nikaingia kwa ile city ya usherati, nikaanguka. Sasa wanaita ni Thika. Ama Thika Thika.
Yaani Thika Thika, watu wa Thika alo.
Watu wa Thika, Thika, alo.
Thika Thika, nikakuja Thika sasa. We si hapa nakwambia, yani Thika by the way guys, kama unataka kuona mahali usherati, wasichana wako everything.
Kuja Thika.
Ile waliita kwa Biblia Sodom and Gomorrah.
Tembea Juja, Thika Na Roysambu, guys.
Na Roysambu.
Milema.
Sasa
Mirema Drive.
Eh, ndiko Roysambu sasa.
Lakini guys, ati tunasema eti ni zote ni place mbaya.
Ah, by the way, I'm a good person.
Ni usipojichunga.
Hiyo unaweza
Ni
Ni kuzuri by the way.
unaweza jikuna haga.
Kujibamba unajibamba vizuri lakini with common sense.
So usipojichunga guys, hizo zenye tumesema zitakupeleka pabaya. So kutoka hivyo kuingia life ya kampo sasa.
Ukapata the one and the only.
Ah, one and the only.
Eh, huyu jamaa alikuwa amefall in love. Lakini sasa ulikuwa umefall in love ndio ukakuwa mjinga.
Acha tuambie kuna yenye namtegea.
Lakini siri.
Gani?
Wacha tuambie kuna yenye namtegea.
Gani hiyo wewe?
Gani? Hii gari kubwa.
Akikataa kusema, hiyo nayo naropoka.
Hii gari kubwa.
Ile alikuwa anaombea funguo.
So guys, so kuingia kampo, no, obvious lazima tutajaribu tu kuspot manzi, unajua.
Lazima.
Tu, tabia za mwili nazo.
Eh, mwili ikiitisha bro, ogopa mwili
Mwili ikiitisha imeitisha.
Kwa hiyo kitu tuliambiwa na Mungu, tulipatiwa ka gift.
ikiitisha.
Hiyo kitu ni gift.
Ngoja, mwili ishai kuitisha.
Mimi na tuliambiwa hata daktari alisema hii kitu pia ukikaa sana itakudhuru.
By the way, nilisikia
Na tena ukiitumia sana itakudhuru.
Itakumaliza.
Itakumaliza.
Itakuua.
So ile kujaribu kidogo kidogo, umeingia kampo pale, umepiga year one pale, umesonga songa mameza zako kadhaa, nikapatana na one and the only by the girl loved me na pia mimi nilimpenda. Na sasa unajua ile pia wanasema na Taita sisi tukipenda manze tumependa. So mi nikapenda mrembo.
Nitafutie Mtaita basi. Kama mkipenda mshapenda, nataka Mtaita.
Sikia jamaa vile anaongea na jamaa ako in love.
Huyu.
Eh, jamaa ako in love, simalizie story zako nikuambie.
Kwani wewe ndio wewe ndio nimependa. Wewe ndio nimependa.
Mbona kama peani hiyo mimi napeana.
Wewe ndio nimependa.
Si ungoje. Jamaa.
So kufika hivyo nimependa msichana tuseme for around, tulikuwa tunaelekea actually one year by the sijakaa naye sana. Tumekaa naye one year.
One year mko na nguvu.
Eh, lakini mko na nguvu.
That is the second Sasa this is
Kwa mnasoma certificate.
2 years, 1 year.
two. One year.
Ngojeni msikie yangu.
Kuna jamaa unajua wako na relationship ya maanisha hii enda hata wani.
Kuna yangu. Ngojeni msikie yangu sasa.
So guys, tukakaanisha na yeye. Si ile kukaa place moja, lakini usiwahi fanya mistake ya kukaa na manzi by the way.
Kuna mtu naona mahali.
Kama mko shule, kama mko shule guys, if both of you your students,
Don't try.
Kuna mtu naona angalia, aliangalia na macho.
guys, Hata it's better mpendane hata kama mko shule, hata kama mko shule, kila mtu akae kwake.
Bombastic side eye. Kila mtu akae kwake by the way.
Lakini mkikaa pamoja guys, mtakosana vibaya sana. So mimi tukakaa na huyu msichana, so the thing which ilifanya mrembo akaniacha, hata mali yako asikize, sitamtaja jina mimi.
Lakini alikuacha.
Eh, niko na
She did something bad.
Ilikuuma.
mabest hapa, they can say, they can testify.
I can testify.
So mi akaniacha juu harakati za pesa kidogo.
Eh, money is everything.
I ran broke, I ran broke by the for like almost one month to 2 months. I ran broke. The lady manzee juu
Unajua hii maisha ndio
Akakimbilia maisha yake.
money,
ile sasa maisha
Lakini pia yeye ndiye alikimbilia maisha yake.
mula mula.
ndio ile maisha tulikuwa tunasema life after campus.
Mngepeleka
Unatoka bana, maisha inakupiga, mtu anaona ni kama msaidiani juu huna pesa na kwao wako na do.
inakupiga. By the way, bona by the way, pia yangu ili happen hivyo time tunamaliza tacho hivi. Hii dem akaona ni karar bro. Sasa hey bro.
So manzi vile tuseme maybe they had money kidogo, akaamua tu Nesta mali imefika ni
Eh,
Mazee
haiwezi.
just haiwezi, haiwezi, tupatiane tu break manze, ni maybe kikuja kuhappen baadaye,
haiwezi.
It's fine.
It's well and good.
maybe it's fine. Na mi naye nakwanga na rule moja, mi nakwanga na sheria moja, mi siwezi rudia ex.
But for now, bro, don't make that
Sheria ni moja,
Don't ever try.
mistake.
sheria ni
Guy,
Don't ever try.
moja guys. Kurudia ex nayo mi siwezi.
Labda kama mmeoana, hata mkioana.
labda kama mko na mbibi.
So the girl aka left, mi sasa nikabaki,
Kabisa sasa
Mansolo
mi nitasema aje?
akipiga tu hustle hapa na pale.
Mansolo ndio unajaribu sasa kujimake.
Na ni ya, na msini confuse hustle ya pesa. Ni hustle ya
So after nimeniacha hapo, tukatoka tu hivi kidogo pale magames za shule kidogo, presenter akanifikia akaniuliza, "Nesta, uko fiti?" Na niko fiti presenter. "Unaweza piga shughuli fulani?" Eh, shughuli gani kidogo? "Nataka uende ufoke mahali fulani huko."
huyu jamaa apewe sifa huyu.
Huyu jamaa huyu.
Ametutoa mbali, apewe sifa.
Connection ni muhimu.
Akaniambia unaweza enda kujaribu kuimba mahali kidogo. Nikamwambia bwana nenda nijaribu. Unajua nakuanga na sauti kidogo ingine mbaya. Siku ya kwanza weekend nikaingia nikapiga shughuli. By the way, sasa hii I'm a good MC by the way. Sisi wote hapa ni ma MC.
Mimi nakuanga na role moja.
Super.
Wacha hii naye tu nitasema.
Super.
Hii nakuanga tu na role moja. Si ni kazi hiyo? Ukichoma shauri yako, wewe unanisumbua, usinisumbue.
Eh, enda by the way, hata mimi nasemanga vitu kitu moja. We enda give your best.
Wakiona umechoma ni sawa, lakini wewe jua kwa roho yako umepeana yako yote.
Vitu. Eh, we tu kismat, bro, kismat.
Yeah. So mi hiyo relationship ikaisha, ikabidi nimejituma kama mwanaume, unajua lazima ujitume bana.
Jitume.
Lazima
Lazima bro.
Eh?
hiyo nao lazima. Ukikataa kujituma utatumwa.
So kupiga shughuli, Tukipatana huko mtaani wananiita Super MC Louisa. Hapa huyu jamaa anajitanga presenter Kevo
Kawaida.
MC Voke.
Presenter yani zamani.
ama MC Voke. Huyu naye anajitanga MC nani?
MC Boni Captain.
The Patron. So guys, mi nitasema nimekuwa na hiyo relationship ya kwanza na relationship ya pili. Mi nimekuwa na mbili. Nitasema mbili, sijakuwa na mingi.
Tukiacha zile za
Za mchezo mchezo,
Zile za mchezo,
mchezo.
achana.
zile za mchezo mchezo.
Unajua zile ile ya cha baba na mama hiyo tunaelewa.
Ile ya oh, uko uko.
Eti Coca-Cola na Fanta.
Ah, ah, kuna ingine ya kuna uko kwani weekend rada, naweza kuja kungotea. Bro, by the way, ngoja nikwambie.
By the way.
By the way, ukienda kwa nyumba ya Murio, amwendi morning devotion, amwendi nini? Inaitangwa aje kitu ya?
Wasichana by the way, ukikuja kwa nyumba ya boys wako, ukuji kufua, uoshe vyombo, mulale, si mnakuja worship, hamkuji worship.
Uende au kuje tuongee. Hamwendi kirira, inaitangwa kirira ama ni nini?
Hamkuji worship.
By the way, ukienda kwa kama eti nimekuja tu kukungotea, ni video call ama unitumie picha nitakutumia zangu.
Wewe hamkuji worship. Hata hiyo video call sitaki.
It's bad. Eti ngoja, eti timu anatoka huku anatoka anakwambia nilikuwa nimekuja kusalimia.
Tupatane huko nje.
Acha mchezo. Una aya acha.
Panda kitanda.
But kwa nimeja ukaingia ingine.
So after that hizo nishamaliza kampo tayari. So nikapatana tena na mtoto mwingine manze, Mkamba yela.
Yani alele yani yela.
Mtoto mama mashallah.
Mtoto Mkamba yela. Manze mali huko mtoto wenyewe. Jua tuko na kijana wenyewe mali fulani.
Yani anakupenda tu anakufikiria kila siku.
Mtoto yombo yombo. Mtoto mali safi.
Shemeji, alo.
Shemeji. Leo mzinga iko wapi?
Mimi mnaambia shemeji hivyo. Bebe siko hapo.
So nikapata na mtoto Mkamba. By the way, the previous one alikuwa Mkikuyu. So Mkikuyu unajua anasemanga na besha, na besha.
Ya, anapenda pesa bwana. Ngoashi na besha bele.
Besha deda besha.
So sasa nikapata Mkamba hela ako mtoto alele
Mtoto alele.
Yani toto si toto.
manze, mtoto si toto.
Mtoto mali safi.
Ngoja.
Yombo yombo.
So hiyo sasa tuseme sasa hii mwenye niko naye sasa, that is the third, that is the third real, I'm happy.
You are in a happy. Na sahi you are happy man.
Yeah.
Third real relationship ni ule mtu mwenyewe vile presenter anasema ukigonjeka kidogo, ama ni ule hata kama hujapiga simu, mmekaa na yeye umetoka kidogo, anaboeka kwanza anakupigia na kuuliza uko wapi, nimekumiss.
Lakini simu nionyeshe your ways.
But the other gangster,
Eh.
hata mnaweza kata siku mbili ampigiane simu.
Show me your ways master.
So mali yako manze, jua unapenda katoto ka wenyewe.
So in short tunasema kwamba Anesta Louise MC Louisa ako in love ile
Ako in
Hata mimi
mbaya.
love.
niko in love.
Happy.
Yeah.
Happily in relationship.
Hii hata sijui, mi sijui niko happy, si yuko happy.
See, hebu umemaliza yako.
But sasa ni ile okay, ulikuwa pia umesema ile ma ex, nilikuwa na namba za ma ex, mimi sina.
By the way.
But sasa wangu wewe mwenye mmoja wa high school, right now ako na mtoi na mimi upenda by the ex wangu mazuri, mimi natakianga mtu
Just wish your
Eh, hiyo nao mazuri na
vizuri.
ex all the best.
watakianga mazuri.
Mimi nataka si eti tuliachana kwa ubaya.
Kwa sasa tem kitamrambo huku nje, watu wataanza kusema sasa ona vile amechapa. So just wish everyone all the best. Wish well.
Mkiachana mazee, jua it wasn't meant to be yours.
Yours.
Afro alisemanga kama ni chako, wacha tu kiende kikatakurudia. Lakini kama si chako,
Kama ni chako kitakurudia, na kama si
yani
Yako.
chako let it go.
let it go and go forever.
Nilikupenda na nikakupenda.
So mimi guys, that was my okay, mimi siwezi sema eti relationship yangu eti imekuwa ile bad, ati ile ngumu sana. Azi yangu haijakuwa mbaya. Ni ile pia unajua unajaribu kucheza na watu kidogo. Natafuta experience. Yaani mimi tuseme mimi nitafuta experience kitambo.
Yangu ilikuwa mbaya.
So guys, so mi pia nitapatia advice, ikikuja ni in terms of relationship guys. Manze hii mapenzi haitaki mbio. Hii mapenzi haitaki hasira.
Haitaki hasira.
Hii mapenzi inataka uketi chini, fikirie
Ujifikirie kwanza
Mwelewane,
kwanza, muelewane
na ujue
just think.
pia na mtu wako.
unataka mtu anakaa aje.
Because you know, unajua kitu kwanza watu wajuangi, mi ni mtu wa kukosea kosea kila time.
Na tena bedhe, tuongee tu kweli, sisi ni wale watu obvious we are socialites, tumezoeana ile tunaongeanga tu inatutoka, tunacheka, tunafurahia. Yani so vitu zingine naweza make a joke uone ni kana kuattack, but
Yes, some things, eh?
si yuko hata huko. So unajua wengine mnakosananga juu umeongea kitu amecatch.
Yeah.
Guys, Ukiamua kupendana, just be truthful to the guy, ah. Hata kama hayuko, wanasemanga mapenzi inatakanga respect na kuheshimiana.
Respect na faithfulness.
Na faithfulness, ah. Alafu pia advice ingine nitakupatia ya pili, mapenzi haitaki haraka. Na mapenzi lazima utafute pesa kiasi, mtu wangu. Si lazima uuze kidney, bro. Usiuze kidney kwa sababu ya msichana. Na usiende kukopa pesa kwa sababu ya msichana.
Au usikope pesa juu ya
Bro, don't
Mimi hata
mapenzi.
try that.
ukiniitisha pesa eti sijui eti manzi yangu ana nini, bro, mimi sitakupea. Mimi nakwambia ukweli, mimi sitakupea. Msichana kama amekupenda, manzi hawezi kuitisha pesa.
Sasa kama anakuitisha ni
Pesa ni wewe.
Kama uko na manzi, ngoja.
ile
Kama uko na manzi na ako mbali na akikuja unatuma fare.
wewe hujua hakupendi.
Waka baba.
Mwenye anakupenda hata kuitisha utasikia tu umebishiwa.
Uko wapi baby, can I come?
Kwa wapi babe?
So mimi ndo advice yangu, we ukiamua kupendana, kuwa faithful. Hii mapenzi, tafuta pesa kidogo, hata kama wasemanga mapenzi si pesa, lakini kuwa nayo.
Ni pesa bro.
We kama ni boy child, kuwa na pesa. Na usitafute eti pesa kusatisfy msichana, mtu wangu.
Unajua? No, don't try. You're not the father.
Msisumbue mzazi.
Wewe si babake bana.
By the way,
Ako na
Msisumbue mzazi eti ndo
don't,
babake.
satisfy msichana.
unajua kuna hii kitu ya mwanaume ana take responsibility za mzazi. Bro, don't try. Don't try that shit.
Utatake ukimuoa. Ukimuoa hapo ni familia yako utakuwa una take care responsibilities.
Bana.
So mi ndo advice yangu na mi nawapenda guys, ha? Na tunawaambia you keep it real na stay tuned, ha?
Alai.
Sasa acha tusikie sasa ya kamanda.
Yeah, connects wengi.
Alisemanga anaruhusiwa kuomba, alisema anaruhusiwa kuomba.
By the way, jamaa connects wengi.
Lakini mimi ukinipea
By the way,
Ukimpa hata kataa.
staki. Ah, ukinipea staki, sitakataa. Wewe ndio unapewa.
lakini kuomba
Ndio huyo, ndio huyo.
Kuomba naruhusiwa. Hiyo nao ukinipea siwezi kubali. Lakini nikikuomba unipee, sawa. Lakini unipee kabla si ya kuomba.
it's bad man.
Acha sasa tusikie story yake sasa ya relationship.
By the way, mfike pale YouTube, mpige subscription ya The Real Talk Podcast, pale TikTok, pale Facebook, Instagram, The Real Talk Podcast.
Hata kidogo utatengeneza Telegram.
Telegram. Umeamua kuact nini, kufanya inaitwa aje forex. Anyways guys, welcome.
Come back.
This is the second episode.
I'm Boniface.
I'm Boniface. Naitwa Captain. Mapenzi nayo imenipeleka mbali, imeni eish.
Kwani imekuonyesha kazi?
Umekuwa na relationships ngapi mzee?
Mapenzi bwana.
Boni ako na ex wengi. Si Boni ni mori wangu.
Mapenzi bwana. We! Mapenzi bwana bro.
Kama ushaipendana na Boni sikujui.
Ujue wewe upendwi.
We.
If you are in love with Boniface, I don't know you.
Kama unajua hujulikani, ajua basi wewe unajipenda peke yako. By the way, kuna wasichana wao wanajidate. Juu nimesikia story mingi.
Mimi wamejitete wengi.
Nimesikia story mingi eti mtu ako hapo anasema Boni ni mtu wangu. Yaani wengine hata wakikuona na mtu anasikia tu wivu. Lakini ujui. Ni ile unapatana na
Hujui wewe
Ni
mtu,
niambie, I do
rumors.
ni ile unapatana na mtu, nipatane na Nesta leo tuongee nikuwe mfani.
love me.
Huyu boys.
Ndio huyu.
Ako na vibe.
Huyu boys anakuanga na vibe. Huyu ni wangu. Na hataki kukua. By the way, wasichana sometimes tuachange upuzi. Kama unapenda mtu, kuwa na hiyo courage.
Mwambie.
Boni, I like you. I want you to be mine. At least takuwa nikupe, unajua mnaonanga eti oh tukiatiblekiwa sijui mtalia ni sisi hatuumiangi tukiachwa.
Nikupe respond yenye nitakupea. Bro, mimi niliumia. What the hell?
Hebu tupatie sasa story sasa. Sasa vile umeianza, nikataanza ni emotional kidogo.
Jamani kama amejam. It's so emotional man.
Acha hata nikunywe maji.
Tunaanza na class ama tunaanza na mgani? Na ya primary ni ya
Siri ya primary ilikuwa utoto.
Ya primary mi yenye naweza ya primary nayo si kupenda.
Lakini bwana ungekuwa ulipenda mtu primary na vizuri, unaweza kuwa mbaya.
Ni ile peer pressure. Kuna yes, nilikuwa nasikia yes sawa kama mtu.
Situation
Unajua ukua sometimes ukua primary ukua na hiyo courage ya kuambia msichana walai nakumaidi.
Unajua unaona huyo 5 class 5 kuna hizi permanent zilikuwa zimeandikwa I love you.
Ukuwa nayo.
Zilikuwa zinaitwa
Ndio ulikuwa unamnunulia.
I love you.
Lakini aradi haelewi.
Aradi mjinga tu kiaje tu ushago haelewi.
Ng'ombe ya mtu haielewi, haisikii. Sasa ndio nasema mimi hapo class 7 mi I think niliendanga boarding nikiwa class 8. Na mzazi
Hapo class 7. Unasema wewe ni kama ule wa Mbosso. Anatafuta mchumba wa darasa la saba. Ehe.
Nimeokota ndondo chini ya mpera. Sasa class 7, class 7 kuna haka kadem fulani kalikuwa kamali walai. Yaani unaonanga wale watoto
Yaani toto si toto. Yaani Mungu tu.
Mtoto ameumbika.
kalikuwa kamali.
Yaani kameumbwa kakaumbika.
Mungu alitake time.
Ya Mungu katika wisdom yake.
Wewe ni wa wapi unaweza sifia tribe yao? Ama ni Meru?
Ni Meru, ni Meru.
Oh.
Sasa Sasa
Mero hizo bro. Ongea vibaya.
Siwezi ongelea Wameru vibaya, lakini naonanga hao kwa nyumba mnaweza pigana na masufuria
Ha?
Eh, bro.
vichwa.
Sasa huyo dem huyo dem alikuwa fine.
Meru mkijam nyote mmoja anatoka.
Sasa nilikuwa na mamorio hapo primary. Naambia bro, najua unapenda huyo manzi. Jitume. Yaani ni ile hasa obviously mkuwa preps. Unajua nilikuwa nabaki preps hadi mzae akaona naweza uliwa. Naweza uliwa.
Kumbe si masomo ilikuwa nafanya.
Kumbe si masomo. Masomo nao unajua tulikuwa tunasoma mpaka saa 3. Sasa hiyo moja mpaka saa 4 ndio niende home. Eish. Unajua vya mpaka saa 3 kuna mwalimu anazunguka zunguka. Sasa mimi nabaki mpaka mzae akaona yenyewe huyu anaweza uwawa akiwa kwa njia bana. Wanatoka saa 4 asubuhi, saa 4 usiku na asubuhi unarauka 5 ama 4. Sasa mimi ni ile mamori wanakupush bro, hata huyo demu anakupenda lakini kitu anataka ni wewe umwambie. Si unajua wasichana wanakuanga hivyo. Yes, anakuonyesha signs and symptoms, lakini sasa una hiyo courage, unaogopa, lakini unapushiwa.
They don't say.
Hadi wanaenda wana make sure wamekuweka kama class 5 ndio unajua kwa primary ulikuwa unapata class 7 na 8 ndizo ziko na stima, ndizo unasomea, yani ndio zile main zimetengwa za kusomea preps.
Na watu wanakuanga serious.
Sasa unapata wamekuweka class 5, wamezima stima, wanakuitia mrembo. Anakuja mnaangaliana aki una shy.
Ushai sweat.
Hey, una sweat mpaka una sweat haga.
Ushaisweti haga wewe, ushaisweti haga wewe.
Sai sweat haga wewe.
Sijui ushaipatana kanjo.
Una sweat unashinda sasa hata alafu akikuja kitu unajua mambo nakupenda. Sasa hiyo yani hujui hata mistari, hujui mistari.
Mimi nimetetemeka mdomo.
Bro una sweat, msichana anaona unambo, anatoka. Alafu mamuli wako wanaenda wanampiga mistari vizuri. Unaletewa tena.
Tena.
Hey! Ilikuwa inakaa kwa but at long last I gained that courage nikamwambia. Lakini sasa ni kama hata yeye alikuwa ashachoka bwana. Nilipiwa heartbreak nikiwa class 8. Inauma. Lakini saa hii mahali yako najua natamani kupatana na captain. Saa hii mahali yako bro.
Unajua mali yako?
Yes, najua mahali yako. Saa hii tupatane hivi hata singeongea. Angekuja tu mbio. But all in all it was just experience, haina noma. Kasema tu ni sawa. Nikaingia high school. Form 1 sikuwa na mambo mingi. Form 2 ikafika sasa ni ile mafunky nini, science congress sijui nini. Eh bana, mademu anakuja shule sasa unajua kuna ile yes, kuna wenye wanaogopa, lakini sasa unajua wewe ushapigwa ya kwanza ushazoea. Kujituma kujituma. Eh bro bana, hii story nayo sijui niachanie nayo hapo.
Kwa nini?
High school.
Ni constant. Kama if you don't get it,
Yeah, mi sijawahi, mi sijawahi.
Ile ya funky. Si unaona sasa ile ya funky ama drama. Si kuna hizo mani mnatokanga ni kama mna act set books. Eh. Usherati ijaanza jana. Usherati ijaanza jana.
Tuko hapa kutell story.
Eh, nasema we keep it real.
client anafunguka.
Hapa ni real, mtu wangu.
We keep it real.
Client anafunguka.
Nikiwa form 2 bana nikapatana na mtoto yombo yombo, mtoto wa lele, ilikuwa I think Science Congress.
Yaani toto si toto.
Hizi ma physics hizi una mtu anakuwa creative anafanya vitu zake. Sasa sisi tulikuwa tunafanya vitu fulani hapo za robotic. Ile mnashikanisha hizo manini, mnaletewa mavitu za robot mnashikanisha. Sasa unajua obvious. By then nilikuwa nataka kuwa engineer. But saa hii mimi ni engineer wa sound. Hapa hii system yote mimi naitengeneza bana.
Nasema ni sauti inaweza toa nyoka pangoni.
Sasa ni ile sasa tuko kwa robotics sasa, si obvious watakuja kuwatch hizo mashule zingine, wako na vitu zao, wasichana, wanaume. Sasa unapatana na mtoto unamuuliza unafanya nini, anakuambia, unamuonyesha vitu unafanya, anaona yenyewe huyu anaenda far. Si ni ile mnashikana hivi tu obvious, usherati itaanza saa hii. Tuongee tu ukweli.
Ushaiona future uko kila form 2.
Tuongee tu sasa, obvious ukitengeneza robots anaona huyu yenyewe huyu kuna mahali anaenda.
Kuna wala kuna
Ukapatana na mtoto akiwa shule bana, ni ile sasa mna exchange numbers. Mabarua tumeandika mingi.
mimi hata ningekuwa niko apply kazi ningekuwa nishapata.
Hiyo tuachane. Hiyo sasa ili ni ile sasa unaona yes, hapa mnaweza shikwa. Mnafunga shule, mnapigiana, mnapatana. Bro, unajua madhe pole kwa hii sijai kuambia. Unaweza ipatana nayo. Ni ile mnaenda church, unajua vya sasa kama Catholic kanisa inakuanga kitu 1 hour 30 minutes ama 2 hours. Na ni ile sasa unapata ni ya 6:30 inaisha saa 2 ama saa 3. The rest of the Sunday utashinda wapi? Si ni kuzurura tu mamitaa.
Unapata tuko na nduthi yetu pale na boys fulani wangu. Jonte, big up. Huyo ndo alinichanua.
Kijana umalaya.
Huyo ndo alinichanua.
Sikia.
Jonte.
Jonte.
Nduthi, watu wa nduthi.
Jonte ndo alinichanua bana.
Watu wa nduthi.
Unapata tunaweka mafuta.
Ukisikia manzi yako yako na beshte mwenye nduthi.
Unaona sasa tulikuwa tuna nini? Ile umepewa pocket money na make sure umepewa pocket money una save ya nduthi za mafuta ya nduthi. Sasa unajua kwa walikuwa na nduthi hiyo time, kwetu bado haikuwa. Kwa nduthi sasa ni ile anaambia mama nakuja tuna unajua iko na mafuta, tuko na pesa. Tunajituma. Naenda bana, nilikuwa nazunguka napata mara niko Meru, niko Chuka, niko Egoji, sijui wapi. Yaani nini?
Malaya tu.
Usherati tu.
Usherati.
Lakini hao wasichana niliona juzi kamerusi bwana bwana. Pole sana ex.
Ni mtu ameolewa, asha lose bwana. Hata si eti boyfriend bwana.
Asharuhusu bwana bwana. Ni kama ni boyfriend juu bado sidhani kama alikuwa ashaolewa. Pole sana. Take heart.
Pole pole kwa hiyo.
Pole kwa hiyo. Naitwa hivi kutoka pale Embu.
Hivi tutakutafuta hivi.
Kutoka pale Embu. Pole sana.
Tutakutafuta.
Ex wako
Condolences manze.
it's bad man.
Sasa after that form 4 ikaisha hivyo, lakini kuna story siwezi peana. Hiyo nitawapea behind the mic.
Mbaya.
Hiyo nao nikipeana form 4.
Ya form 4 makampo.
Hiyo nao nikipeana nishachoma everything. Nimebana everything. Hiyo nayo huyo anaijua.
Ni gani? Hebu ni kidogo.
Ah, hiyo hapana. Hiyo nikiguzia. Anyways, hiyo nao najua unaijua.
Ni mtoto wa mtu ako mahali fulani.
Ah, huyu jamaa anaweza
Hiyo anaijua.
Mi mbona siijui hiyo?
Hiyo nao naijua.
nimekumbuka ni mbaya mzee.
Hiyo naijua.
Ushainunua nini?
Hiyo nao naijua.
Peremende?
Ah, sijai buy.
Hujai?
20 bob bro, sukuma.
Sijawahi.
Mahali fulani.
Tuendelee kampo.
Sasa nikaingia campus.
Eh.
Kuingia campus,
Mbona kuna mics wengi campus walai.
si wengi.
Haki ni wengi wenye najua.
Sasa hii tunaongelea relationship ya ngapi?
Sasa ni hiyo sasa hizo ni mbili.
Mbili.
Sasa hii sasa yenye tunaingia campus sasa ndio tunaingia tatu.
Sasa hii ni ya tunaenda ya tatu.
Lakini I think hata high school nilikuwa na mtu though hiyo haikuenda venye ilikuwa inatarajiwa. Ili
Ilienda tu hivi hivi.
Nilipiga
before tuingie mzingani. Sasa tuingie campus. Campus nikaingia pale, maisha ikakuwa mzuri, sometimes ni mbaya. Yenyewe nikapata wale wasichana nilikuwa naambiwa nitapata. Nikapata wa kwanza. Ikaenda hivi hivi.
ikaisha.
Ikaisha, nikasikia ako na bola, amepata mtoto, ameolewa.
Huyo si wako.
Hapana.
Ah, lakini wewe
Hiyo time,
Unajua kuna huyu jamaa hapa alikataa mtoto huyu.
hiyo time huyu ako naye.
Mimi alikataa mtoto guys.
Ako na mtoto.
wacheni mchezo bwana, sio
Lakini ni jokes, tuko jokes eh.
Ni jokes bwana.
Mpoa mpoa mali yako ni jokes.
By the way, mbona by the way siku nakumbuka kama nilidate dem kama huyo.
Lakini ako na Mkamba bwana, alikataa mtoto.
By the way, ngoja. By the way siku nakumbuka nilidate dem kama huyo.
Ako na mtoto na alikataa mtoto. Ujui unaweza kuwa ni yeye wa kwanza na wa mwisho bro.
Hakuna.
Anyway, sasa mi nikaingia, sasa mwenye tuliachana, tukamaliza kitu kama I think na hiyo, by the way juu after tumeachana hiyo sikukuwa serious sana.
Hakuna huyo mtoto si yangu.
I think a year.
Lakini umeoa relationship lakini si serious.
Si serious. Like a year nikasikia ule wa kwanza ashapata mtu na amepata, amebarikiwa.
Pa
Sasa yenye ilikujia serious I think nilikuwa second year hapo. Nikapatana na mtoto mali safi.
ni mgani huyo?
Mugikuyu.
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 Eh,
Ngoja, ni mgani? Wakikuyu ni wawili.
Hawezi
wagani Wakikuyu ni wawili.
Mbona uko na ex wengi? Hata si wawili.
Oh!
Kuna
Sikuwa hata nimekumbuka.
sikia mtu hata anasahau ex wake.
Eish!
Mscottish.
Ah, guy.
Kuna huyo, kuna ja.
Hao ni wawili. Then ja, then ka.
Kulikuwa na kaa.
Kama. Anyway,
Kuna
Oh.
sasa unaona after hiyo ya kwanza imeisha.
Mbona
Sasa after hiyo ya kwanza,
nani tena ni Mluya?
ya pili jamaa wangu anaitwa Super MC, MC Kim. Big up manze. Hiyo ndio ulivunja usharati tunakosana. Unajua inaona kama tako yako.
Eh.
Sasa tukapatana na Super MC. Sasa ni ile boys wako ako na dem, alafu huyo manzi anakuja na best yake.
Manzi ako na beshte yake.
Huyo manzi ni mrembo kuliko Man, yaani huyo best yake
Manzi ya rafiki yako sasa.
Ameiva pia.
Ameiva kama huyo, lakini ni kidogo tu juu. Sasa Kima kaniambia juu hawa watu hawaachanangi. Na sisi tujifanya tuachanangi. Wewe ushike pale, mi niko na huyu.
Kibro.
Eh, kibro.
Kibro code.
Bro code. Ah, mi nikaingia hapo, amali ikakuwa fine. Mzinga tuliingia tukakunywa asali vizuri sana. Lakini sasa ilifika obvious. Unaona vile nimesema tu besha.
Ikaisha.
Pesa.
Eh, bwana, kwa naletewa hadi maziwa kutoka dairy farm.
Hii ikaisha, ukachukua gani ingine?
Ikaisha. Hiyo after imeisha nikapatana na Ja.
Ni ama ja.
Ja naye tulipatana enyewe hii dunia hakuna mtu wa mtu. Tulipatana na yeye kwa birthday ya rafiki yangu fulani hapo. Kupatana na yeye ako na mtu wake, mi nikakuwa mtu wake.
Kugongewa ni real, guys. Ni constant.
Kugongewa ni real mtu yangu.
Kwanza vika.
So hata mi nasemanga tu enyewe kugongewa mi sijaikataa. Kugongewa nao naweza kuwa niligongewa sijui, lakini kugongewa ni constant.
Ukaachana na Oh, bado hamjaachana.
Ngoja. Tukapatana. Tukakorofishana kidogo, tukanyamaziana, lakini tulikuwa tunapendana ile ile na hiyo nao tulikuwa tunapendana. Korofishana, tunanyamaziana kitu one month, tunarudi, tunakaa hivi hatuongeleshani, tunarudi. Enyewe inakuanga na ma ups and downs. Ah, kidogo kidogo tukaona hatusaidiani, tunasumbuana tu bure. Tukai cut off. Sasa tukapatana sasa na the queen herself.
The queen.
Uwe. Uwe.
Kivusha iko na mmoja umemwita jina mzuri hivi.
Uwe. Uwe.
Mimi nilikuwa naona only hapo kulikuwa na queen.
The queen herself.
Na wewe.
Oh my.
Sasa tukapatana na the queen herself. First day sikuwa najua kama ni huyu mtu wa kamnyweso.
Ni mtu wa
Msharati.
Kamnyweso na ni msherati kama bwana yake. Kapatana mazi ilinoga hiyo nayo.
Tena, hadi ukaanza ku
Kama kuna mtu alikuwa na yenyewe.
Ngoja, ushai nikuulize.
Kwa hizo zote.
Kabisa. Hii itakuwa next episode. But ya relationship ni refu, itaingia episode 3.
Kwa hizo zote. Kwa hizo zote huyo ndio I think yani alikuwa ananipenda kutoka rohoni mwake. Na mimi pia I loved that girl. Lakini sasa ikafika mahali ikakua, unajua vya by the way venye umesema kwa relationship lazima ukuwe na respect, lazima ukuwe na faithfulness na kuelewana. Sasa ikafika mahali ukaona sasa bana umekanya mtu vitu hadi umechoka.
Aski.
Nikaona manzi hiyo nayo ni mimi nilijitoa juu. Kuna sometimes nilikuwa nimeacha funguo nikaenda home. Landlord akanipigia simu usiku bana. Watu wako huko wanapiga kelele wamebeba sijui nini.
Ukasema naomba tu kidogo ni kitu kidogo.
Nikasema wa naomba tu kidogo nijitoe. Ikabidi nimejitoa. Na though nilisikia kuna time ilifika akaona yenyewe nilikuwa nimejaribu na akaacha zile vitu alikuwa na nini. Congratulations to you. At least ulinisikia.
Shemeji ni mbona imefanya nikajiona na mashemeji wengi.
At least ulinisikia.
Sasa wanaonanga kama ni mimi shinda.
Hata kama huku ni nini, huku nisikie hiyo time at least you ulikaa chini ukajifikiria na ukachange. Sasa after hapo kuna ingine. After hapo kuna ingine.
Sasa ndo tunakuja na Wambili.
Kuna ingine? Hakuna.
Wambili lakini haikuwa serious.
Eh, alipatana na wapi?
Wambili haikuwa serious.
Hiyo haikuwa serious. Hiyo ni ile sasa hao ni wale wanaona uko
Ilikuwa talking stage.
Serious aje.
mfani, wanaamua hapa sitoki.
Kwanza huyo dem aliona, unajua alipendea Mboni nini? Unaona tukitoka games, si tulikuja tukicrack joke kwa gari, dem akapenda Mboni.
Alafu akasikia nakula omena. Sasa hiyo akaona ai akapenda jokes. Hao ni wale tulisema sasa
We dem, kumbe dem tumemuonea kwa giza. By the way, light za basi zinafaa kuchenjiwa.
light za basi like by the way ushai realize unaona hata light za club zinaweza kudanganya. Sasa hao ni wale tunasema ni wale una create joke ukichekesha watu, unajua we are socialites na kazi yetu ni ya kufurahisha mafans. Aya akasema hapa nayo sitoki. Kumbe alikuwa na nini? Pole pole. Poleni lakini inaeleweka tu.
After hapo kuna ingine uliingia.
Gani hiyo?
Unasikia kuisema ama tuseme ya sai?
Gani?
Ya Meru.
Ah, Meru nayo sikuingia.
Ya Asalamu alaikum, alaikum salam wa barakatu.
Meru nayo, Meru sikuingia.
Muislamu.
Meru sikuingia, Meru nilikuwa kazi.
Lakini usikai jaribu kumove in na mtu.
Kama huna pesa.
Kama huna pesa.
Hakuingia lakini
Usijaribu kumove in na mtu. Hiyo ilikuwa ni sisters, hiyo ilikuwa ni sisters, inaitwa Sisters in Christ friendship.
After hapo, are you in a relationship or no?
So ni ile kuokoleana tu.
Alafu after hapo jamaa hajamaliza.
Lakini si kuokoleana yenye unafikiria. Lakini usikai jaribu kumove in na mtu kama una pesa.
Nataka mboni nisikie. Akisema kwa relationship ama yuko.
Ama yuko.
Right now,
Kama uko sikiza.
right now, I know I am in a relationship.
In a very serious one.
In a very serious one. I am in a relationship, a very serious one. Mtoto ni mali safi.
Yaani toto si toto.
Toto si toto, toto alele.
Kama umejulishana na mimi wewe John ni wewe.
Nakupenda sana.
Kikuyu, Kamba, wapi? Tujue mahali wanatoka wazuri, wazuri.
Wewe jua tu ni mrembo.
Ni mtoto alele.
Kuna yenye tuliacha ya kutoka all the way from Kambani people.
Gani?
Wakamba nawapenda sana.
Gani?
Wakwito.
Achana na huyu.
Ukumbuki?
Ah, mkumbuki.
Sasa hiyo ilikuwa aliniambia ilikuwa healing stage.
Oh!
Yeye mwenyewe ndo aliniambia hiyo ilikuwa healing stage.
By the way, yeah.
Tulikuwa tumesahau.
But ushaipenda mtu hadi ukaza uka unsave na vile ulikuwa umemsave ukamsave jina lingine. Upuzi siwezi jaribu tena by the way.
Just guys know that right now I'm a very na good and serious one. Nakupenda sana mama.
Mali yako anapendwa.
Jua mtu mahali huko nakupenda sana.
Wapatie advice sasa ya mwisho tukifunga hii episode yetu.
Advice ya mapenzi, by the way, mapenzi itakangi haraka, inataka kwamba utulie, ujue wewe ni nani, unataka nini, what do you want in future. By the way, na utafute rangi ya watoto.
By the way, consider watoto eh.
Na vitu zingine pia pressure zikufanye ufanye kitu juu kuna mahali ilinisumbua.
Avoid peer pressure.
Avoid peer pressure na online.
It's fun, man.
Online by the way, unaona hawa watu wanajifanya kila time eti oh, huyu sijui ako na gari nataka hii. Avoid those people. Avoid those people.
Avoid them.
Avoid them. Mind your own business.
This is the second episode. We are wrapping up. But to the third episode.
Kabisa.
Itakuwa moto. I think pia yenyewe itakuwa about relationship.
Itakuwa fire.
Niwape ka hint kidogo. Itakuwa does true love exist?
Sawa sawa.
Yeah, that's our third episode.
Hiyo nayo lazima tutaongea.
Hiyo nayo itakuwa mbaya. Yaani itakuwa mwacheche. Ndio kuingia sasa.
Itakuwa hii ingine mwecheche.
Ni mbaya guys, ni mbaya.
Tune in, subscribe, like, comment.
Yaani pale TikTok, pale YouTube, pale Facebook, pale Instagram.
Kila mahali.
The Real Talk Podcast.
Real Talk Podcast. Yeah.
Hapa tunasema kila kitu.
Yaani tunafunguka.
Na kila kitu ya ukweli.
Na kila kitu ni ukweli. Na tunafanya hii kitu at least wale wako nje wenye wanajaribu kuingia kwa hizi vitu. At least ukuwe na ka experience kidogo na ulearn something from us.
Wena wenye wanaona If you just By the way, I think my last relationship ndio kuisha, ndio imefanya niwe who I am today.
By the way, hata mimi. Unaona hata mimi.
Because I felt that like sasa nimeachwa. Sasa mimi nikaanza kujiuliza nini inaweza kuwa the cause, nikaona kweli sina pesa.
Na ukaanza kujituma.
Nikasema let me just find money, man.
2026 is my year.
Yeah, this is my year. So
Na by the way, usife mojo juu ya pressure ama nini eti mapenzi. Mapenzi zikai kutesa. Kama bado hauko ready, abstain. Acha tu na itakuja time yake ikifika.
I don't try to masturbate. Avoid. Because this is something but
By the way, kuna mtu nilisikia by the way, kuna mtu nilisikia alifanya hivyo akakuwa addicted.
Kuji-DJ.
Saa hii hata ile ya morning. Unaona sisi kama wanaume by the way, ile ya kukua normality, ile ya asubuhi ukiamuka lazima uamuke umedunga hema, hata hakuna.
Ile ya asubuhi inakusumbua.
So by the way hapa nje usijaribu ku masturbate, lakini kama unaweza abstain ama kukua celibate, it's well and good. Lakini kama hauwezi,
Hata huko nje inauzwa bwana jamani.
Usinunue. Usinunue, utanunua magonjwa.
Sasa
Wewe jitume tu, tafuta wako, mtulie. Mwenye akupei pressure.
So stay tuned guys until next episode.
Keep it locked.
Nawapenda.
Peace.